Kanisa la Mlima wa Moto kwa ushirikiano na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare wanakuletea kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja.
Muujiza ni bayana ya mambo unatarajia yatakuja kwa jina la Yesu. Ukitoka hapo utapata kwa jina la Yesu. Pokea pesa zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na pingu ulizofungwa. Je, umefungwa na pingu za mapepo ama pingu za magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, shuka Roho Mtakatifu, shuka Mungu wa mbinguni.
Na hii ni nusu saa ya faraja na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare. Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho ukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Wiki iliyopita kanisani Mlima wa Moto, licha ya ibada nzuri ya uponyaji na maombezi, lakini mchungaji kiongozi mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto, wiki iliyopita Mungu alimfunulia maono ya kueneza Injili ili lile neno lipate kutimia, kama katika Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 14 hadi wa 18, ambapo Yesu yeye mwenyewe alipofufuka anawaagiza wanafunzi wake kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kisha anaendelea, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Leo dunia inahangaika, lakini mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare anakukaribisha nawe pia Jumapili hii ili kwa maelfu tuweze kueneza Injili. Watu mbalimbali walijitokeza Jumapili iliyopita, kuwataja mmoja mmoja na ahadi zao tunaweza kumaliza labda lisali zima hapa katika muda huu kiduchu wa Saa ya Faraja. Lakini ndugu yangu, nikualike wiki hii Jumapili, kwani yawezekana ni nafasi yako ya pekee ambayo Mungu anataka kukutumia kueneza Injili.
Haleluya! Unajua tunalo agizo kutoka kwa Bwana. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Nani anaweza kwenda dunia mzima hapa? Lakini kwa kuchangia kujenga makanisa, kuhubiri Injili kwa wachungaji wetu, unachangia, unatekeleza agizo la Mungu.
Lakini nisikunyime uondo huu. Ebu sasa pata neno zuri la Mungu kutoka kwa mpako mafuta wa Bwana, alafu kisha tutashuhudia ahadi ya Mungu kwetu hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Hagai 1 soma 2 mpaka mwisho ukiweza nyumbani. Malaki 2:10 mpaka 12. Kumbukumbu 28:47 mpaka 48. Luka sura ya 13 utasoma yote. Mwanzo 38 mstari wa 8 kuendelea. Utaona adhabu aliyopata Anoni mtoto wa Yuda alipokataa kuzaa na mke wa kaka yake. Na Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mpaka ya 15. Amen. Naomba basi tuanze na Luka 7 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa.
Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumuomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyo umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi nzuri. Bwana apewe sifa. Unapojenga kanisa kunakuwa na thawabu ya ziada. Watu watainuka kusema Yesu anastahili huyu aponywe, Yesu anastahili huyu afufuliwe, Yesu anastahili huyu mpe mema, kwa maana alitujengea kanisa. Bwana asifiwe sana. Tukumbuka pia habari za Dorcas, jinsi alivyofufuka katika wafu kwa sababu ya kazi nzuri ya Mungu aliyokuwa anafanya hekaluni mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haya, tusome sasa mwingine.
Nasoma Malaki 3 mstari wa 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani?
Eti jamani, hebu nyamaza kidogo mchungaji. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Mbaya. Hebu endelea.
Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribio Mungu ndio waponywao.
Amen. Bwana pewe sifa. Nyinyi mmesema kuna faida gani? Ni kupoteza muda. Kwa nini hela zetu tutupe? Makanisa yenyewe yako wapi? Watu waliokoka wako wapi? Lakini neno linakuambia kuna thawabu kubwa katika kumtumikia Bwana. Unapanda, siku moja utavuna. Bwana atakukumbuka katika shida, katika dhiki. Bwana atakuinua. Bwana atabariki vyanzo vya mapato. Bwana atatenda miujiza katika kazi yako. Umesikia ushuhuda wa mzee wetu Matemba, Mungu alivyoweza kumtetea katika mambo mbalimbali. Yaani Mungu hujibu, Mungu husimama kama Mungu katika shida zetu. Bwana asifiwe sana. Kutoka 23 mstari ule wa 25 mpaka ule wa 26, neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna thawabu katika kumtumikia Bwana. Utakapomtumikia atabariki maji unayokunywa, atabariki chakula, atakuponya na magonjwa. Nasema hata kama ukishika mimba haitaharibika, na hata hakuna tasa katikati yetu. Mungu lazima atasababisha mtoto azaliwe. Bwana asifiwe sana. Kama ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwa nini akunyime wewe? Mungu lazima ataleta, na anakuambia na hesabu za siku zako nitazitimiza.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amen. Asante. Mwingine asome mchungaji. 3 Malaki.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Tusome tena ile Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, ndaanza mstari wa 13 mpaka 15. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu Ni ya namna gani? Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kwa moto tu. Bwana apewe sifa. Kuna thawabu katika kumtumikia Bwana. Siku ile kazi yako itapimwa kwenye moto, na ile kazi kama ikipita basi utakuwa umepata thawabu. Lakini kazi yako kama ikiteketea, kwa sababu ulikuwa ufanyi kwa moyo, ulikuwa ufurahii, ulikuwa huna raha, wakisema unachukia, basi unabania, una hela lakini unabania. Mungu naye anasema siku ile wewe utapona kwa moto, ile taji wenzako wanavyopewa na thawabu wewe utapata. Some mwisho kabisa 38 Mwanzo kuanzia mstari ule wa 6. Yuda akamuoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona lengo la Bwana ni kuendeleza uzao. Lengo la Bwana ni kuendeleza watoto waendelee kuzaliwa. Na ametupa jukumu hili sisi. Na anasema kila mtu ana nguvu ya kuweza kuleta watu kwa Yesu, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kwenda, au hata kwa njia ya pesa zako kama tulivyofanya. Hapa huyu Onani alisema hakuna faida, uzao utakuwa sio wangu, kwa nini nifanye? Nimtajirishe mtu, nimfaidishe mtu? Kumbe Mungu akakasirika, maana si kwamba unamfaidia mtu, lakini ili ukoo unaendelea. Lengo la Mungu, mlima wa moto uendelee, ukoo wa mlima wa moto usiishie hapo, uende Bunju, uende Yombo, uende Mbagala, ukoo wa mlima wa moto uendelee. Bwana asifiwe sana. Tukimaliza Dar es Salaam twende mikoani, tushike hata miji mikubwa mitano. Bwana apewe sifa. Tukitoka hapo twende hata kwenye wilaya kadhaa. Tujitahidi na tutaweza, Bwana atatuwezesha. Usiseme kuna faida gani, kwani mimi napata nini, kwani mimi ndasali huko? Hutasali wewe, lakini thawabu itaonekana kule mbinguni. Bwana asifiwe sana. Usimwage mbegu nje. Yule akasema mimi ndapata nini? Hakuna shida, mimi naacha. Watanifanyaje kwanza? Mimi ndadanganya, nafanya lakini kumbe sifanyi. Akamwaga mbegu nje, ukoo haukuendelea tena. Mungu akampiga akamuua. Mungu anachukia tusipofanya kazi. Una mikono miwili, una miguu miwili, umejaa Roho Mtakatifu, una uwezo, kwa nini usimtumikie Bwana? Fanya kazi hiyo kwa maombi, fanya kazi hiyo kwa kutoa pesa zako, hata kama ukuja mbele kuahidi, lakini ni familia yetu. Mungu anatarajia wewe uendeleze mbegu, uendeleze familia. Bwana asifiwe sana. Lakini usipotoa ni kama unasema mimi napata faida gani? Hakuna haja. Mimi sidhani. Shauri yao. Kwani mimi mchungaji? Atakijua Kiando, atakijua Bwana Kimario mbaya. Tunataka tuende kazini. Watu wameiva tayari kwa kazi ya Mungu. Wako wakina Deo wako tayari kwenda kazini. Wako wakina Mwakibete wako tayari kwenda kazini. Wako wakina Mbunda wako tayari kwenda kazini. Tuna vijana wengi wameiva tayari kwa kazi ya Mungu. Twendeni tukafanye kazi ya Bwana na Bwana atawabariki.
Je, wewe uko tayari kushiriki baraka hizi za kueneza Injili? Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii au piga namba za simu 0715 524 441 au 0715038410 au 0655994478 au 0715892794 ukitoa ahadi ama kuchangia na kupata maelezo sahihi juu ya mkakati wa kanisa la Mlima wa Moto kueneza Injili kwa kila kiumbe duniani kote. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine. Na hii ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Mimi mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hudhuria bila kukosa na Mungu atatenda jambo jipya. Usikose Jumapili hii. Njoo nawe upokee baraka zako, baraka za uingiapo na utokapo, baraka za kazi, baraka katika ndoa yako, na Mungu atatenda jambo jipya kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare.
Mpendwa, napenda kukukaribisha rasmi mahali hapa. Ni mlima wa moto usiozimika, mahali ambapo hakika mtu akifika magonjwa yote yanaunguzwa na moto wa Mungu. Mlima wa mabadiliko ni hapa. Wazazi wameshindwa kukubadilisha, wengine wamefungwa jela, wameshindwa kubadilika, lakini utakapokuja mlima wa moto usiozimika, hakika utaona mabadiliko, utaona mabadiliko, utaona mpenyo, utaona hakika Mungu anafungua milango mbele yako, mambo yako yanakunyoka.
Njoo wewe uliyekawia kupata mtoto. Njoo wewe unayetafuta kazi bila mafanikio. Njoo wewe uliyekawia kuolewa. Njoo wewe usiyepandishwa cheo. Njoo wewe mwenye magonjwa sugu, ili kupitia maombi ya watumishi wa Mungu upate kufunguliwa na kupona kwa jina la Yesu Kristo. Usikose ibada Jumapili hii, itaanza saa 3 kamili. Kutakuwa na kwaya tofauti tofauti kuhudumia katika ibada hii maalum kwako. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine.
Weka mikono yako miwili kifuani nikuombee. Mungu, mdundo wa moyo wako ni watu waokolewe. Mdundo wa moyo wako ni kanisa liendelee mbele. Mdundo wa moyo wako ni kuona injili inahubiriwa kwa kila kiumbe. Naliweka kanisa mbele yako katika jina la Yesu. Umeona utayari walio nao, wako tayari kuhubiri injili, wako tayari kutangaza neno lako. Mungu, kutana na mmoja mmoja kwa jina la Yesu. Ahadi wameziahidi kwa imani kwa jina la Yesu.
Sababisha muujiza wa pesa, sababisha muujiza ili injili iweze kuendelea mbele. Mungu wasaidie watu wako, Mungu saidie kanisa lako, kazi ya Mungu iendelee, kazi ya Mungu ipanuke na jina lako litukuzwe. Nashukuru kwa mmoja mmoja aliyetamka, nashukuru kwa mmoja mmoja aliyetamka pesa, aliyetamka kiwanja, aliyetamka kujenga kanisa. Wote wabariki, wote wainue, wape nguvu. Tukifika mwezi wa 7 wote tushangilie. Tukifika mwezi wa 6 tuseme Mungu umetenda. Tukifika mwezi wa 8 tutoe sadaka ya shukrani. Sema asante Mungu kwa kutuona. Na mbariki mmoja mmoja. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Na ndipo ile ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo itatimia, kama katika Marko sura ya 16 mstari wa 17 hadi wa 18. Usidanganyike ndugu yangu na kusema wewe usalama, lakini shetani kumbe anaweza kuwa ndani yako. Watu wanateseka na jibu lao ni Yesu Kristo. Angalia picha ya dada huyu kabla ya maombezi. Hapa alikuwa akisifu na kuimba kwa furaha, lakini kipindi cha maombezi kilipofika, kumbe hakuwa salama hata kidogo.
Jesus. Funguka. Funguka. Nguvu za Bwana ziko hapa. Mweka hapa chini. Kila ufalme ambao umekaa hapa, majeshi yote ya kuzimu lazima yaanze kuondoka mmoja baada ya nyingine.
Ndio. Kamata, kamata, kamata.
Wewe, wewe, wewe.
Kamata.
Wewe, wewe, simama hapo.
Kwa jina la Yesu.
Simama hapo. Simama hapo. Wewe unataka nini kwake? Unataka nini kwake? Unataka nini? Ulimpenda wapi? Ulifanyaje? Unasemaje? Umemweka wapi? Ulimweka wapi? Ulimweka wapi? Tumboni? Ulifanyaje? Ulimpa mimba? Wewe ni nani? Huyu unampeleka wapi? Eh? Nini? Wewe unataka huyu akuzae? Sasa sikia, mwisho wenu umefika. Mwisho umefika.
Umefika.
Mwisho umefika.
Mwisho umefika.
Mwisho umefika.
Kwa jina la Yesu.
Mwisho umefika.
Mwisho umefika.
Kuishilia.
Kwa jina la Yesu.
Kuishilia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anaolewa ndoa ya Kikristo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, ondoka.
Ondoka Usirudi kwa jina la Yesu.
Na usirudi tena. Eh? Eh? Aliyekutuma nani? Moto kubali. Moto kuashe. Moto kuashe. Moto kuashe. Moto kuashe. Moto kuashe.
Moto.
Utoke. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Tutakumaliza. Umetoka wapi?
Kwa jina la Yesu.
Eh? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Eh? Umetoka wapi? Tunakumaliza. Tunakumaliza. Umetoka wapi? Nani kakutuma humu? Aliyekutuma mrudie. Jina la Yesu. Shika tu maji yako juu. Nyanyua maji yako juu. Jesus, be delivered right now. Amen. Mhudumu nenda naye chooni. Nenda uwe na mwe wazito, uende na mtu mwingine ambaye ana nguvu. Usiende mwembamba mwembamba tu. Nenda uhakikisha umerudi naye.
Vile vile angalia na dada huyu, si mwana masumbwi wala mwanandondi au mieleka hata kidogo.
Wanaume na mpeleke huku. Huku, Huku.
Lakini watumishi wa Mungu wanapoomba, nguvu za Mungu zinaposhuka, basi hali huwa tofauti kabisa. Mapepo utafuta wasawa kujionyesha, lakini hakika kwa jina la Yesu Kristo kila goti linapigwa.
Leo shetani lazima aondoke. Sema lazima aondoke.
Lazima aondoke.
Sema lazima aondoke.
Lazima aondoke.
Kwa jina la
Yesu.
Nyanyua maji yako juu.
Usikose Jumapili kanisani Mlima wa Moto, kwani katika nusu saa hii haitoshi kabisa kwa kueleza yote yanayotokea kanisani Mlima wa Moto, kwa mbeba maono, mpako mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare. Na hii ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare, wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Mimi mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hudhuria bila kukosa na Mungu atatenda jambo jipya.